November, December.
Shika.
December, Christmas.
Imekuwa Songa, mimi tuanze. Zote. Sasa angalia kwenda juu. Ah. Anza. Toka. Hii side. Oh, hata yake mmoja ndio mtu.
In one year we have 12 months. January, February, March, April, May, June, July, August, September.
Na huyu.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Christmas Day, Boxing Day, and Happy New Year. January, February, March, April, May, June, July. I like 22 and 2 22 22 and 3 20.
Na hizo picha zote mnitumie zote niweke kwa status.
Without us, yeah.
So you become us.
Yeah. So I think ya chemicals, but manake wana access na wanachanganya, wanauziwa kiholela bila kuzingatia madhara ambayo inaweza wapata kama watoto wadogo.
Na ni shosh unasikia tu.
Ati shosh. Wanasema, "Hey, si unaona?" So they associate themselves with you even more. Wanasema hawa sio old school vile. That one is it's called Vision what? Vision 20 20 20 2030.
Now this one was Vision 2018. 2018 is when I said, yeah.
So you just begin by introducing yourself. Kiswahili ama
Kwamba serikali iweze kusaidia kwa kujaribu kuangalia kila njia yenye hii kemikali yenye inadhuru watoto wetu kwa njia ya ulevi na njia zingine zisizo nzuri iweze kuangaliwa mahali inapotoka, na pia katika mahabara za mashule kuna hii kemikali yenye inatumika kwa mapractical. Ningeomba serikali kama chemical kama ethanol ama methanol yenye inatumika sana sana kwa mambo ya practicals iweze kuwa imewekwa coloring fulani ili kuweza kuonyesha kuwa kemikali hii sio ya kunywa bali ni ya kutumika na inaweza dhuru maisha ya ule anayetumia akiwa mwanafunzi. Manake unakuta kemikali mingi katika mahabara hazina color, ziko colorless, na hiyo ni kukaa kama ni chang'aa, na labda unakuta wanafunzi wengi wamezoea watu wakubwa wakikunywa chang'aa, lakini wanapoona kuwa imeongezwa ka coloring fulani wataweza kuona kuwa hii ni kemikali iliyo mbaya na hawezi kutumia. Na pia walimu wawe wako hapo kwa hapo na hao watoto ili wasiweze kumess kwa kukunywa ile kemikali. Katika mji huu wetu wa Narok, nikiwa kama mmoja wa wazazi, ni kuwa unapoona watoto wenye wanametumia ama teenagers wenye wametumia ile kemikali wanakuwa watu ovyo katika jamii, manake hawawezi saidia wazazi wao kazi manyumbani. Wanakuwa pia ni watoto wanajihusisha na uhalifu, kwa sababu ile kemikali inabadilisha mawazo yao, na wanaona kuwa uhalifu either kwa kuiba ama kunyang'anya watu ama kujihusisha na mambo mengine yasiyo ya kijamii kama hii tunaitaga sexual. Wakiwa hawajafikia huo umri wao kwao, kwa sababu ya kutumia ile madawa wanaona kaa ni kitu muhimu, lakini inapozuiliwa tutaweza pata watu ama wahusika wazuri katika jamii wenye watasaidia jamii hii yetu ya Narok kwenda mbele, na hata wale watoto wetu watakuwa watu wenye watakuwa wakusaidia jamii hii kuendelea mbele.
Pengine kwa sababu sahii wako wanafanya kazi, watoto wako nyumbani.
Kwa wazazi wenzangu ningeomba tu vile watoto wetu wako nyumbani, ni nzuri kila mzazi achukue jukumu ya kuelewa kuwa mtoto wake ako sehemu gani kila siku. Kusikue mtoto anaenda sehemu zenye hujui. Kama mtoto ako mpira, lazima ujue ako mpira mahali fulani, na hata ujue marafiki zake, ndio anapoenda kutenda mambo mabaya utaweza kuelewa mtoto wako alikuwa mahali fulani. Yani you monitor your child every movement.
Ili uweze kujua mahali alipo na kile kitu anachofanya.
Haya. Oh.
So hiyo ilikuwa ya
Swali la nani anauza na nini inafaa ifanyike.
Okay. So madawa za kulevya zimejaa kila mahali Narok County. Mojawapo ni miraa, although si miraa ni tarudia. Madawa za kulevya zimejaa kaunti yetu, pombe na madawa zingine tu zenye hazifai kuuziwa wanayouth wetu. Wanayouth wana access madawa kupitia kwa bar, kupitia kwa mafriends zao wenye wako above 18 years, na sasa hata kupitia kwa njia zozote zile tu wanapata kupata hizo madawa, wanazitumia na kupata kuathiri hata maisha yao. Na tunaomba tu kama wanayouth, serikali take charge and take responsibility ku ensure that hakuna mwanayouth atapata kuuziwa madawa za kulevya kupitia kwa bar kama ako 18 years old. Hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kumuuzia madawa, na kama kunaye atakayeenda kuuza hizo madawa achukuliwe hatua na serikali yetu, kwa maana ni kitu imetuathiri sana kama wanayouth. Na wazazi pia tunaomba tumshikilie na mtake responsibility ya kuensure that mnajua mtoto wako mahali yako wakati wote, na ni kina nani anashirikiana na wao, na ni kina nani ni marafiki zake wa karibu. Kwa maana marafiki wenye tunaacha watoto wetu sana sana wanayouth ndio wameharibu watoto wetu, ametuharibu sisi kama wanayouth. Na wazazi mmeachilia kiasi, and ensure that unajua mtoto wako ni nani marafiki zake na ni nani anaweza access, na kulinda mtoto na kumpea hata ushauri unaofaa.